Star TV habari na kwa moyo mkunjufu na kukaribisha sasa katika wasaa wa Jicho Letu Mikoani. Wakati wataalam mbalimbali duniani wakikisia umri wa binadamu kuishi kuwa ni miaka 70, wapo baadhi ya watu ambao wamebarikiwa na Mwenyezi Mungu kwa kuishi zaidi ya karne moja na kupata wajukuu, vitukuu hadi vilembwe. Waandishi wetu Wambura Mtani na James Lerombo wamefika kijiji cha Murutunguru wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza, ambapo Bibi Susan Mkama ametimiza miaka 104 akiwa bado na nguvu za kutembea na hata kufanya baadhi ya shughuli zake bila msaada. Leo katika Jicho Letu Mkoani, Bibi Susan atupa siri ya urembo.
Ni safari ya takriban masaa 3.5 kutoka jijini Mwanza kuelekea Nansio Ukerewe, safari ambayo itatufikisha Murutunguru, mahali ambapo Bibi Suzana Nandele Mkama anaishi kwa sasa. Ni bibi ambaye anatimiza umri wa miaka 104. Ni nadra sana kwa umri wetu sasa kufikia umri kama huo. Tuna mengi sana ya kujifunza kutoka kwake. Tuelekee Ukerewe tukazungumze naye, atatueleza yawezekana na ushauri katika maisha yetu ya kawaida. Tufanyeje walau hata sisi tufikie umri kama huo? Twende. Ukerewe ni kisiwa kikubwa si tu katika ziwa Victoria bali barani Afrika, kikizungukwa na visiwa vingine vidogo vidogo zaidi ya 10, wenyeji wake wakiwa ni kabila la Wakerewe na Wakara, lakini pia wapo Wajita wanaosadikiwa kuhamia miaka mingi iliyopita kutoka Majita mkoani Mara, pamoja na watu wa makabila mengine waliopo kisiwani hapo kwa shughuli mbalimbali. Baada ya safari ndefu takriban masaa 3.5 ziwani, hatimaye tukafika Nansio na tukapata usafiri kwa njia ya barabara hadi hapa sasa tulipo katika kijiji cha Murutunguru. Bibi ndo yule, na kwenda kusalimiana naye, hatimaye nianze naye mazungumzo. Karibu. Bibi Susan ni muuguzi kitaaluma, amefanya kazi katika kituo cha afya Makongoro na hadi hospitali ya Bugando ilipojengwa alifanya kazi pia. Anasema siri yake ya kuishi miaka 104 ni pamoja na vyakula anavyopenda kula hadi sasa, japo baadhi ya vyakula hivyo kwa sasa havipatikani.
Tulikuwa tunakuwa hivi, baba hali kuku anazikataa, sili mbuzi, sili kondoo na nini, nakula nyama ya ng'ombe na samaki na mboga.
Kumbe unyanyasaji wa kijinsia hujaanza siku za hivi karibuni. Bibi huyu anasema alibahatika kupata watoto wawili, wa kike mmoja na wa kiume mmoja, lakini alikumbana na unyanyasaji uliopelekea ujauzito wa tatu kutoka baada ya kupigwa na mmewe.
Niliteswa na mume wangu, ndio kupigwa kila siku. Alikwenda akaoa ati huku Uzinza huko mtoto wa msiba. Basi mimi nikawa mbwa, hanitaki hanitaki. Ukienda nyumbani baba, rudi kwenye ndoa yako. Ndio watu wakamsihi kuwa huyu mtoto wako kaa naye, atakuja kuuawa. Ndio kuteswa mateso, ndio mimba hiyo ikatoka.
Kwa taaluma yake kama muuguzi, anasikitika kusikia wauguzi wa sasa wakiwanyanyasa wagonjwa.
Zamani wadakta wa kizungu wakikutuma kitu unakimbia kabisa mbio. Kisikia unatukana wagonjwa au nini au wametoroka kwenda wapi, mara moja wanakupa discharge.
Teresia ni mtoto wa pili kuzaliwa wa Bibi Susan. Yeye pia kala chumvi nyingi kiasi, ana umri wa miaka 80. Je, anamwelezeaje mama yake?
Bibi Nandele hakupendelea kusema kwamba alikuwa au mlevi sana wa pombe. Alikuwa anakula chakula chake cha kawaida, kazi zake anafanya kama kawaida. Sasa vijana mmezidi sasa, wengine madawa ya kulevya sasa. Haya ndio yanasumbua vijana.
Mzee Mazigo Matulile mwenye umri wa miaka 79 ni jirani wa muda mrefu wa Bi Susan. Yeye anamwelezea jinsi anavyomfahamu Tangu akiwa mtumishi idara ya afya hadi alipostaafu na kurejea kuishi kijijini Murutunguru mwaka 1976.
Mama huyu tulikuwa akiwa Mwanza anafanya kazi, nikienda kule ni kama ameona jirani yake. Tena amenifanya vizuri sana. Ameanza kufanya kazi hospitali pale, akaja Sekou Toure napo amejaribu kufanya pale, ndipo akaondoka akaja kulea wazazi wake.
Spika mstaafu wa Bunge la Afrika Gertrude Mongella anasema yeye ni mjukuu wa Bi Susan. Yeye anaamini kufikia umri huu ni pamoja na kutozaa watoto wengi.
Unajua, kuzaa sana kunafanya wanawake wafikie umri ambao wanachakaa, sio kuzeeka, wanachakaa. Bibi Suzi hakuchakaa, ameendelea kuwa na nguvu zake, ameendelea kuwa smart, pamoja na kazi yake ya unesi ilimsaidia.
Bibi Susan pia anaamini sala imekuwa siri yake ya miaka mingi. Yeye kiimani ni Mkatoliki. Miaka yake 104 inaambatana na misa takatifu katika kanisa kongwe la Murutunguru. Baada ya waalikwa kula na kunywa, sherehe ya kumpongeza bibi huyu ya kutumiza miaka 104 zinahitimishwa na burudani za ngoma za asili. Wambura Mtani, Star TV, Murutunguru.